Kuna balaa kubwa limezuka jamani, huku kwa Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenzake kutoka kule Kenya, namzungumzia Tanasha Donna Oketch ama Mama Naseeb Junior. Unafahamu kumekuwa na sintofahamu kubwa kati ya watu hawa wawili. Kuna wengine wanafikiria kwamba kuna utofauti mkubwa kati yao, kuna wengine wanafikiria kwamba Diamond Platnumz ana play part yake vizuri, sema tu Tanasha Donna ndio mjeuri, kwa sababu hizo kesi ama hizo comment tunakutana nazo mara kwa mara tukipita huko kwenye mitandao ya kijamii. Unajua watu wengi sana huwa wanamsema Tanasha, wanasema kabisa kwamba mwanamume ambaye umezaa naye haupaswi kumjeuria. Yani no matter wewe upo katika hali gani, hata kama unaweza kujikimu, hata kama unaweza kuhudumia, lakini unatakiwa umuache yule play part yake, kwa sababu huyo ni mtoto wake, ana kila wajibu ama ana kila haki ya kuwajibika. Wewe leo hii unazuia ili uweje, afu end of the day unakuja huku kusema kwamba baba wa huyu mtoto anipe matumizi. Sometimes unajua wengine wanakuwa tu hawa wanaume wengine wanakuwaga tu wanaacha kwamba Isa anajifanya mjeuri, okay, afanye kile ambacho anakifanya, kwa sababu mimi sio kuwa nimekataa, unajua, na issue nyingine kama hizo. Zari ule pale alikaza, lakini baadaye amekuja kuachia. Sasa nazungumza hivi kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo vimeonekana kwenye peji ya Naseeb Junior. Ebana, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz alifuta posti zote za Naseeb Junior kwenye Instagram page yake, especially za birthday, kwa sababu birthday yake ile ya mwaka jana tarehe 2 ya mwezi wa 10 ambapo huyu mtoto ameshare birthday pamoja na mama yake. Of course Diamond Platnumz aliweza kuiposti pale ile picha, lakini sasa hivi ukienda hauikuti ile picha. Sasa mara tu baada ya Tanasha Donna kuona kwamba huyu mwanamume amefuta posti za birthday za Nilan, I mean za huyu Nasibu, basi naye alichokifanya Tanasha ni kwenda kwenye Instagram page yake, akaunti, yani Instagram page yake Nasibu huyu mtoto, kwa sababu ya akaunti anaimanage yeye Tanasha Donna. Alichofanya yeye alienda pale akamu unfollow, yani yeye amemunfollow kabisa, yani muendesha akaunti sasa wa Naseeb Junior ambaye ni Tanasha Donna alienda akamunfollow Diamond Platnumz pale ambaye ni baba wa mtoto. Hebu can you imagine? Japokuwa mambo haya sio kwamba ni mara ya kwanza kuyaona, of course mara nyingi sana huwa tunayaona ama tunayashuhudia. Sometimes unakuta anakuja ana unfollow, lakini muda mwingine tunakuta amemrudisha. Kwa pale ambapo anamrudisha tunaona kabisa kwamba okay, mambo ni shwari, labda wamekaa wamezungumza na kutoa tofauti zao. Lakini katika hili sasa amekuja hapa amefuta, alafu ni kipindi hiki ambacho Diamond ametoa kabisa kule, amesafisha akaunti yake, ama kuna vitu ambavyo amevipunguza, akaja akampunguza huyo mtoto. Lakini Nilan utamkuta pale. Yes, kuna picha moja ya Nilan niliona pale Diamond alivyokuwa ameenda kule South Africa, ipo. Sasa ni kwa nini anaifuta ya huyo mtoto? Mimi Tanasha Donna kwenye hiyo Instagram hapo ameacha tu ameacha following wawili. Yani followers ni wengi. Naseeb Junior of course ana followers kama 218,000. Lakini ukija kwa upande wa following, wapo following wawili tu. Yani kuna Dylan ambaye ni kaka wa Naseeb, namzungumzia yule mtoto wa Hamisa Mobetto. Alafu kuna yeye Tanasha Donna. Ina maana Naseeb amewafollow watu wawili tu, kaka pamoja na mama yake. Even huyo Hamisa Mobetto mwenyewe hajamfollow pale. Unaona? Na hii account tunajua kabisa haimanage Naseeb kwa sababu bado ni mdogo, ana manage Tanasha Donna as a mama, unajua. Sasa ni kwa nini amemfuta pale ama amemunfollow baba wa mtoto, wakati tunajua kabisa kwenye account pale lazima iwepo, yani lazima iwepo hii kitu. Sasa ukija, ngoja kwanza ni cheki huku, nirudi kwenye account ya Naseeb kama nitaiona, then let's check kama tutakuta amefanya nini, amemfollow, I mean kwenye ile bio, kwa sababu pale wanaandika kwamba huyu ni mtoto wa fulani bin fulani. Kwa hiyo nahitaji kuona hapa kama amebakizwa kama baba wa mtoto ama ni vipi. Kuna hii hapa, yeah, of course, so hii maana nyingi sana zipo, kila mmoja sasa hivi anafungua fekero zake. Ngoja ni search kwa jina hii hapa, nataka nithibitishe kwamba je, kuna vitu ambavyo vimebaki ama vyote amevipruni. Kuna hii hapa Naseeb Junior.
Yes, hapa nimeikuta. Hapa anaandika, "Hey there, name is Nasib Junior but you can call me NJ." Akaweka tu pale born on 2 Oktoba. Yes, ukija huku ni wale wale following ni wawili tu, lakini pia hata kuna posti ambazo zimepunguzwa hapa, zilikuwepo alafu zimepunguzwa. Okay. Kwa ndo hivyo amewafollow watu wawili tu, lakini pale hajaandika kwamba ni mtoto Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, iko tu hivyo, amejitambulisha jina lake na something like that. Sasa ni kwa nini amefanya kitu kama hiko ikiwa yule ni baba wa mtoto wake? Zari kuna muda alifanya kitu kama hiki, lakini sasa hivi tunaona kwenye akaunti za watoto wake wote, kwenye akaunti za watoto wake wote wale Nillan pamoja na huyu Princess Tiffah, Diamond Platnumz yupo amemfollow pale. Lakini ukija kwa upande huu hapa wa Nasib Junior ama wa mama wa Nasib ambaye ni Tanasha, amemfollow baba wa mtoto. Sasa Zari Nation unafahamu ni miongoni mwa watu ambao wako against sana Tanasha Donna. Alikuja hapa akaandika akasema, baada ya Diamond Platnumz kufuta birthday post ya NJ, hatimaye Tanasha ambaye ni mwendesha akaunti ya NJ amemunfollow Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi anamfollow tu Makabila na mama yake tu, ila Tanasha na shoga yake wana makasiriko sana. Kwa hapa chini amemaanisha kwamba kwa sasa hivi anamfollow tu Dulla Makabila. Makabila ni Dylan, unafahamu jina la Dylan lingine ni Dula. Yaani Dylan ni mbwembwe tu, lakini mtoto anaitwa Dula. Yes. Kwa hiyo anasema kwa sasa hivi amemfollow tu huyo pamoja na Tanasha Donna. Ni huyo tu ambaye ni kaka yake. Unafahamu bondi iliyo kwa sasa hivi kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna ni kubwa sana. Na ilifikia stage mpaka Hamisa alikuwa radhi kumtoa mtoto hapa Bongo kumpeleka kule Kenya, aende tu, yani ile aende tu akakutane na mtoto wake, aende akakutane na mdogo wake. Lakini haikuwa hivyo. Unaona, tuliona juzi kati hapa Hamisa Mobetto alienda kule Kenya na akapiga picha na Tanasha Donna, walikuwa wana have fun sana, yani walifurahi kabisa kwa pamoja. Kwa ndiye ambaye amemwacha hapo. Sasa kama Tanasha Donna anafahamu kwamba Diamond Platnumz ana watoto wengine, pengine kuna Tiffah na Nillan, kwa nini basi na wao wasiwafollow hapo ili mtoto wao okay aweze kuwaona pia ndugu zake wengine? Lakini amemwacha ile kwa sababu ndivyo bondi ilivyo. Ni kwa nini amefanya hivyo? Ni kutokana na umbali ambao unahisiwa kama Tanasha Donna hapewi basic needs zote kutoka kwa huyu mtoto, na je, ni Diamond ndo amekacha kabisa kutoa ama yeye ndo reason? Kwa sababu unaweza ukaona ama ukahisi kwamba haya mambo yamefanywa na mtu, yes, kwa makusudi, au pengine sababu ndio maana nikasema awali kwamba muda mwingine inatokea sio kwamba mtu anapenda, ila kwa kuwa unaonyesha wewe jeuri, afu mwanaume siku zote huwa jeuri, kwa kuwa unaonyesha jeuri basi okay, let's do it, yani ngoja nikuache ufanye kile ambacho nakifikiria, sababu mimi sio kwamba nashindwa, ila wewe unajifanya kwamba ni jeuri kwa sababu limetokea 1 2 3. Ndio maana Tanasha Donna inakaa miezi mingapi labda wanakuwa sawa na Diamond, bado wanakuja wanagorofishana. Mara nyingi sana huwa wanampaga warning, yani wanamwambia huyu ni jeuri na kiburi kweli kweli, lakini ndo hivyo. Wengine wamefikiria kwamba ni kiki. Huyu hapa alicomment akaja akasema kwamba this lady anatafuta attention kwa watu kutrendi, hana jipya because mbona T alifutwa na still ana followers Papa, na still ana follower Papa. These two lady are wicked sana. Kuungana kwao kuna jambo pia. Ameona unfollow Papa kwa sababu yeye anataka kutrendi, ana wimbo mpya, so she used to kid because anataka kuongelewa, anatafuta kiki na mambo mengine. CNJ kwanza, yeye na Pugi nyota zao ni gundu, yani wana nyota tu, hawana nyota kusema kweli. Kwa anamaanisha kwamba wanatafuta attention na mambo mengine kama hayo. Huyu anasema they are just pity, he is still the father that won't change. Anamaanisha kwamba yani yule atabaki kuwa ni baba na hawezi kubadilika, even if umemunfollow, hata kama umekataa yeye kutokutoa matumizi nini, lakini bado atabaki kuwa baba. Huyu alikuja hapa akasema this is old fashion to fall in and out of complicationship. Huyu anasema unajuta kuzaa na Diamond. Anajuta kuzaa na Diamond, anajuta pia kumuita NJ Nasib Junior. Anaona bora angemuita Omolo. Jamani. Kondo hivyo wengi sana wamempa vijembe hapa na kumuona kama da inakuwaje sasa haya mambo. Jua kwamba kitobadilika chochote kile, hata kama ukaja ukafanya mambo unayoyafanya wewe, mwenzio tena hana hata habari, kwa sababu sio kwamba alisema mimi sitaki kutoa matumizi ya mtoto wao, alikataa, ila wewe mama ndo unatengeneza mazingira hayo. Na ndio maana Alikiba amejishuka mapema sana, akasema mwanangu, Najua kila jambo huwa linakujaga tu hivyo, yani kile lililopangwa basi yote ni heri, lakini naomba usinisahau, kwa sababu anajua kabisa nikimwacha na mama yake lolote linaweza likatokea. Haya ndo kama haya ambayo yanaendelea. Je, Tanasha Donna ni kitu gani ambacho anakimaanisha hapa? Kumunfollow Diamond Platnumz, hawako sawa ama inakuwaje? Anyway, utadrop comment yako hapa kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usahau kulike na kushare pia. Mary Joseph.